Kilichonikuta mimi majanga tu ndugu yangu. Ah, mwili wote unauma, yani kuna watu wanajua kupiga.
Umefanyaje tena? Mbona kama una maumivu?
Yani kila mwili, yani umeona mwili mzima ni kila unaponishika panauma. Yani kila unaponishika panauma, sikwambii. Yani mimi leo hata sitegemei kama nitarudi nyumbani. Yani sijui hata ninaenda kumwambiaje mama. Yani sasa hivi kwenyewe ndo kaanza kupata nafuu, lakini hali ndio hiyo, naenda kumpa stress tena. Mimi leo sirudi nyumbani. Leo ni stili leo tu nilale, kesho asubuhi nitaenda nyumbani.
Kwa hali hiyo ninakuona ndugu yangu, wewe nenda ndani tu kapumzike. Maana ukienda huko na mama hali yake hiyo utamrudisha nyuma.
Yaani si ndo
Nenda ndani tu kapumzike.
vipi sasa kuhusu msosi?
Sawa, chakula kipo nishapika.
Babu.
Ugali, pika ugali. Uli ugali wewe? Ah, nenda ndani kapumzike.
We Paula, siku hizi unadharau sana eh? Maana tangu nifike hapa hutaki kuongea na mimi, una kazi ya kutumia kisimu chako tu hicho.
Dada ushaanza tayari. Eh? Una gugu. Ah. Ila hata hivyo dada nimekumbuka.
Aha, umekumbuka nini?
Juzi nilipotoka hapa, kaka Chaksi alikuja.
Kasemaje?
Hey, alikuulizia na kukuta. Na nahisi kakako unamjua vizuri. Kwa dada, kwa kushauri tu, kwa ushauri wangu mimi nikiwa kama mdogo wako, naomba upunguze tu safari zako. Punguza kutembea dada, tulia.
Ushaanza.
Haya, mimi nakwambia kweli dada. Tusije tukalumiana baadaye.
Nitajua jinsi gani ya kuja kuongea naye.
Ila kaka yako si unamjua lakini.
Nitajua mwenyewe.
Haya. Hebu dada angalia. Eh. Yaani haya mambo ya mitandao haya. Eti Zuchu na Mondi wameachana. Jamani.
Mbona makubwa?
Hey.
Hivi blaza, samahani. Hivi blaza, unawezaje kuishi katika nyakati mbili tofauti tofauti? Nikimaanisha katika maisha mawili, maeneo tofauti. Kwa maana mimi nimekuzoea hivi, lakini mtaani watu washazoea maisha mengine kabisa. Na je, utauchukuliaje raia kugundua kwamba wewe sio mtu wa hivyo, ni mtu mmoja ambaye una maisha yako? Hivi haitakuletea utata na watu kweli?
Kijana, ni nyakati ngumu sana unaziongelea. Maisha ninayoishi mimi, mtu yoyote hapaswi kujua. Wewe mwenyewe umepata kama bahati. Sawa kijana?
Nimekuelewa, lakini ningependa ujiweke wazi wewe ni nani kuliko kujificha ficha hivi. Mimi naona haipo sawa, kwa sababu wewe ni mtu fulani hivi. Kwa nini unajificha ficha, yaani kujiweka ni mtu ambaye unajulikana sio wa maisha haya, wakati wewe maisha yako ni mazuri? Kwa nini?
Au watu mimi wanihusu katika maisha yangu, kutokana hata familia yangu mimi pia haijui kama naishi maisha haya. Wazazi wangu, mke wangu atambue hilo. Na kwa nini atambui? Mali zangu zimekuja kwa muda mchache sana, yani kwa ghafla mno. Kwa hiyo nashindwa kuambia jinsi ninavyoishi mimi. Hata ninavyotoka nyumbani kwa mke wangu, namwambia naenda kazini, wala atambui nafanya kazi gani.
Na je, vipi wazazi wako, mama yako na hata mke wako akija kujua, hauoni kwamba atakuchukulia vibaya?
Swali zuri kijana, na upo sahihi sana katika maswali yako.
Endapo mke wangu au wazazi wangu wakitambua naishi maisha haya, itabidi tu mimi niwaambie ukweli jinsi ilivyo na jinsi ilivyotokea. Sawa sawa.
Dadi.
Usinishangae na muonekano huu. Nimetoka kuna rafiki yetu alikuwa anapata. Ndio maana leo
Hapo si kakangu. Kwa hiyo nyie mnafahamiana?
Ya, huyu ni rafiki yangu.
Ngoja kwanza. Ndugu yako?
Yeah, of course. Huyu ni ndugu yangu. Kwani wewe unamjua?
No, yeah, namfahamu.
Basi tatizo wewe mtoto sana. Tuli nyumbani. Nimekuja juzi nimekuta mwenzako sijakuta huko. Maana taarifa hapo hujui taarifa yangu.
Kaka, nilisikia taarifa zako kama umekuja, ila hujaniambia kama umekuja.
Unaelekea wapi vipi?
Nilikuwa naelekea hapo dukani.
Basi sawa, sasa kwenye party kama nilivyokuambia. Ngoja tuelekee nyumbani basi.
Haya, poa, baadaye.
Haya, poa.
We kaka, huoni kama unamtia wasiwasi mama?
Sio wasiwasi, mimi natengeneza afya yake, maana akijua kabisa mimi nimeumia ataniona mzembe sana, kwa sababu anajua sisi hatuna msaada wote, na anajua pia ninajua hilo swala. Je, kwa nini nafanya ujinga tena kwa kwenda kupigana kugombana, wakati najua kabisa sina msaada? Ndio maana hapa namtengenezea yeye afya yake, akijua ni matatizo dada, yaani bora hata hapo ni stili au unaweza kusema kisi chako. Angalia ndio ule umeshiba.
Ah, haya bwana, sawa, haina shida.
Hivyo. Amebeba mama wapi? Kamande pale juu. Sio mkweli. Wewe ungepata maji ya baridi. Sikwambii. Umesha soda kinashuka.
Eh, wewe tena.
Sasa.
Udugu wangu, naombea umenikaba hapa.
Umbea tena?
Eh.
Hayo ndugu wangu niambie kabla hujapoa.
Na shemeji yako anatoka kwenye nyumba kali, kavaa suti na waka ng'ali ng'ali.
Dada, upo serious kweli?
Eh, asa mimi nakutaniaga.
Shemeji, nyumba kali. Niambie ikawaje?
Ila kwenye maelezo yake kaniambia kwamba mule alipotoka Katoka kwenye pati na nimekutana na kaka hapo hapo, nimekutana yeye na kaka wamesimama. Nimeshangaa wanajua naje juanaje.
Dada, nahisi ulikuwa unaota labda. Kaka anapati wapi na wapi? Kwa maisha gani hasa alikuwa nayo kaka mpaka aende kwenye pati? Mimi nahisi hapo kaka, dada, shemeji nguo aliazima. Huyo kaka mwenyewe huyo alikuwa kwenye hangaika hangaika zake za kuokota okota vitu. Maana hiyo pati. Ah, mna usicheke, mimi nakwambia ukweli. Ila naye dada umezidi kuzurura wewe.
Ah ah, sipendi. Nishakwambia niko naenda dukani.
Ila kweli bwana. Haya. Sawa.
Sawa.
Hey, kaka.
Vipi hapo?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Karibu.
Asante. Niambia unarudi sasa hivi.
Ah ah, hapana, nimerudi muda.
Nani anapiga? Nauliza nani huyo? Nani huyo?
Rafiki yangu.
Rafiki yako sio?
Eh.
Nakutaka tutafika.
Dada anakuja mara moja.
Hey bibi. Niambie. Maana tangia nije hapa nyumbani sijakukuta. Namkuta tu mwenzio.
Kaka, mi nipo, labda usiponikuta hapa nimeenda dukani au nimeenda hapo tu mara moja.
Na kwa taarifa zako nasikia, naomba niambie, je, ni za ukweli au la?
Amna kaka.
Usinifiche, usinifiche. Ujue mimi napenda mtu ambaye awe mkweli. Napata taarifa zako sana kwamba wewe sasa hivi uko mapepe sana, hautulii nyumbani. Na isitoshe kuna kijana anakudanganya. Nataka unieleze kijana ni nani na pale tesi kuona mimba. Ni kweli hayo?
Ni kweli mimi nina mimba.
Je, wewe mimba ni ya nani? Na hiyo mimba nasikia huyo mtu ambaye unampenda sio mimba yake. Umebambikizia hiyo mimba. Basi nataka uniambie hiyo mimba ni ya nani?
Mwenye hii mimba ni mkaka anakaa hapo jirani. Jirani.
Anaitwa nani? Sitaki hapo hapo. Anaitwa nani? Sina kuuliza wewe anaitwa nani?
Ooh, hey. Mwisho wa ubaya ni aibu, hasa kwa nini tuchukiane? Kupendana ni wajibu, kwa pamoja tushikamane. Yani ni kukunja sura, kupakaziana yasona maana, kumshirikisha Mungu kuna manufaa, hasa kwenye mambo yasona maana. Ila mimi sina kinyongo, kuwa na amani kiroho safi, maana Mungu.